Naitwa Sadwel Grishael kutoka Gospel Network na tuko katika hili jiji la Morogoro na hususan wilaya ya Gairo katika kijiji kimoja kinaitwa Madege. Wiki iliyopita tulikuwa pale Gairo mjini, lakini sasa tuko Madege na tuko kwa kazi moja tu ya Injili. Tumekuja tumlete Yesu huku. Na sasa hivi huu muda, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, anasamehe dhambi, anaokoa, anaponya na kadhalika. Tumemleta Yesu kama alivyo, na sasa hivi tuko tunaendelea na tumeshatembea takriban nyumba 7 hivi mpaka 10, na tuna takriban nyumba 20 hivi ili tumalize ukanda wetu ambao tumepewa, ikiwa na kundi lingine pia limeelekea maeneo mengine. Na ninamuona pale kiongozi wetu wa Gospel Network Samuel Nshasi, na natamani atuambie mawili matatu kuhusiana na jiji hili la Morogoro, hususan wilaya hii ya Gairo katika kijiji hiki cha Madege, na ikiwa sasa tumeshatembea takribani nyumba 7 mpaka 10 hivi na tunaendelea bado tuna nyumba kama 20. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Unaweza ukajitambulisha ili mtazamaji akufahamu pia kwa undani, alafu pia tutakuwa na maswali mawili matatu kwa ajili yako.
Asante sana. Mimi ninaitwa Mwinjilisti Samuel Nshasi, nimeambatana na kikosi kazi cha timu hii ya Injili au Gospel Network, tukiwa hapa kwenye kijiji cha Madege, wilaya ya Gairo, kilomita karibia 27 hivi toka barabara kuu ya Dodoma Morogoro.
Well, na leo ni siku ya ushuhudiaji. Tayari kuna vikosi takriban 4 vimegawanywa katika kijiji hiki cha Madege, na wewe ukiwa kama miongoni mwa watu ambao uko kwenye kikosi namba 1 na sasa hivi mmeshatembea takriban nyumba 7 hivi mpaka 10, unaionaje hali mapokezi, wanawapokeaje watu hao?
Asante. Kwanza tunamshukuru Mungu, watu hawa wana kiu na shauku. Hakuna mahali ambapo tumefukuzwa, sehemu zote tumepokelewa vizuri, wametusikiliza na pia wamekuwa tayari. Tunao watu tayari wameshikwisha kuokoka. Hata hapa ambapo ninapoongea tayari nimempata mtu mmoja ambaye tulikuwa naye hapa amekwisha kuondoka kwake, lakini ameokoka. Kwa hiyo mapokezi yamekuwa ni mazuri kwa ujumla, na tunamshukuru Mungu sana kwa hiyo neema ambayo ametupa kwa mapokezi haya mazuri, watu wamekuwa wakisikia.
Inaonyesha mpaka sasa hivi katika hizo nyumba wameokoka watu takriban 8 sasa.
Sawa.
Takriban 8. Na vipi umecheki ile mashine? Wewe ni mkazi wa Dar es Salaam. Dar es Salaam kule tunakuaga na zile mashine zinakamua juisi ya miwa. Hapa tumeikuta hii ya chuma. Unazungumziaje hii hali ya uchapakazi wa watu? Na unazungumziaje pia kukuta hizi mashine huku zinakamua miwa? Lakini je, umebahatika kujua kwamba hizi mashine wakishakamua mchuzi wa mua wanafanya nini na nini na nini?
Dar es Salaam miwa kama hii niliyoshika ni kwa ajili ya juisi, na utakuta pale maeneo yote ambayo yana makusanyiko ya watu, Buguruni, Ukonga, Tegeta, Mbagala, huwezi kukosa watu wakiwa wanakamua juisi ya miwa. Lakini huku ni cha ajabu, unakuta tofauti, watu wanakamua miwa, lakini yale maji yake yanatengeneza kitu kinaitwa skalguru. Wakitoka hapo wanaipeleka yale maji ya miwa, wanapeleka kwenye moto kama ambavyo unaona wadada kule wakifanya. Lakini nimeagiza jioni, nadhani zitakuwa nyingi na tangazaji tutafurahia pamoja na mimi.
Asante sana jamani, hii ni Madege, wilaya ya Gairo, ikiwa ni mkoa kabisa ambao sifa yake kubwa ni jiji kasoro bahari. Tunakushukuru sana kwa kutufuatilia, endelea kutufuatilia kwa ajili ya updates nyingi za huduma zetu Gospel Network. Mungu akubariki sana.
Shumayeli ivangeli.
Haya mwanangu, chuma yako hii hapa. Hello Tanzania, hii ni Madege somewhere huku tuko Gairo, wilaya ya Morogoro, jiji kasoro bahari. Na hapa nilikuwa nafanya zoezi kidogo la kusukuma hii mashine ili nikamue hayo maji ya miwa ambayo inasadikika wanatengenezea juisi ya miwa, lakini pia wanatengenezea sukari guru, lakini pia wanatengenezea mvinyo bwana. Kuna watu nimekuta wako na vilita vyao hapa wanafanya maajabu. Nilipoanza nilidhani ni kazi nyepesi hivi, lakini baada ya dakika 2-3 Kaja kugundua kumbe ni kazi pia ambayo inaweza ikachosha mwili na inakuhitaji nguvu nyingi kidogo. Asante sana, tuko hapa kwa ajili ya kazi ya Mungu na leo ni siku ya tatu katika kijiji cha Madege, lakini tuna siku takriban sasa ya 10, siku sasa ya 9 tangu tumeanza huduma tukiwa katika wilaya hii ya Gairo, jiji hili la Morogoro. Mungu akubariki sana, tunamshukuru Yesu. Watu hawa wana kiu na njaa ya wokovu. Tunashangaa sana kuona watu wanaacha dini na kuamua kumpata Yesu ambaye katika yeye kuna wokovu. Mungu akubariki sana. This is Gospel Network na mimi ni Sadwell Grishael. Mungu akubariki sana. Nyuma ya kamera alikuwa kameramani wangu Joyce, mtoto fulani hivi Kipondei. Asante.
Shumayela ivangeli, ivangeli, ivangeli. Shumayela ivangeli, ivangeli, ivangeli. Shumayela ivangeli, ivangeli, ivangeli. Shumayela ivangeli, ivangeli, ivangeli.
Yesu wangu haiwezi kuniaibisha huyu. Kwa jina la Yesu huwezi chochote. Sijampiga, ni maombi tu, akarudi chini akaanguka na tunguli zake. Ninatangaza Yesu hana mpinzani, Yesu hana mpinzani. Madege yote Yesu hana mpinzani, hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna chochote zaidi ya Yesu. Ni yeye peke yake anayesamehe dhambi, anayesamehe ulimwengu, na yeye ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
Ndugu mkazi wa Madege, sikia, nimekuletea habari za Yesu jioni ya leo, ambaye ndiye njia, ambaye ndiye kweli. Mwisho kabisa Yesu anamalizia kwamba yeye ndiye uzima, yeye ndiye uzima, yeye ndiye uzima. Sikia, Yesu ni uzima. Ukimpata unapata uzima hapa duniani, unapata uzima hapa duniani. Uzima wenyewe ni kwamba hautaonewa na magonjwa ya kusukwa na binadamu, magonjwa ya kusukwa na binadamu ambao wamekaa kwenye vichilizi, hayatakuvunja wewe, hayatakugusa wewe, kwa sababu unaye uzima ambaye ni Yesu Kristo, yupo ndani yako. Yeye atakulinda, yeye atakutetea, na ukimaliza uzima wa hapa duniani una uzima mbinguni ambao ni milele, ambao ni milele na milele. Lakini ukimkataa Yesu hapa duniani utateseka jehanamu milele na milele.
Ninatubu dhambi zangu, uliandike jina langu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Kuanzia sasa mimi ni mtoto wako. Ninamkataa shetani na tamaa zake na dunia yake na vyote, na kuanzia sasa nimeokoka. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Yes, by the grace of God, huyu ni Joyce.
Wote tuseme
Haya ndiyo maajabu ya mtoto wa Kitanga Mbondei anayeweza kupika akiwa ameulambia namna hii.
na wewe uliokuja hapa usiondoke tunataka
Na tunamshukuru Mungu, hiki ni chakula cha jioni leo, ikiwa ni siku ya Jumatano ya tarehe 7, siku yetu ya kwanza ya mkutano kwenye kijiji cha Madege.
tunaomba usogee pale,
Joyce, unajisikiaje kupikia kuni?
pigia simu na wewe, tunajisikia vizuri sana kwa pamoja na wewe.
Umewahi kupikia kuni mara ngapi?
Sana. Mungu asante sana. Sogea tu pale.
Ila una muda gani hujapikia kuni?
Asante sana. Asante sana.
Mimi nafahamu mkiwa pale Ardhi University mnatumia gesi na mara nyingine mnaenda mgahawani tu mnakula na mnakula chips. Kumbe ni mtaalamu wa kalmati.
Tena. Wewe Mungu akubariki.
Haya, endelea usije kuanguza. I say, tunamshukuru Mungu.
Nafasi.
Na huyu anaitwa Jacqueline Luvanda. Jacqueline Luvanda ametoka kwenye huduma hapo ya kuombea wagonjwa na watu mbalimbali, na sasa amesogea huku jikoni. Jacqueline, unajisikiaje siku ya leo ikiwa ni siku ya kwanza ya mkutano hapa Madege, Gairo, kwenye jiji la Dodoma, jiji kasoro bahari?
Kwa maombi.
How do you feel?
Najisikia vizuri sana.
Kweli kabisa.
Yeah.
Umejisikiaje kupikia kuni?
Oh, najisikia vizuri kwa sababu hadi kule kwetu tunapikiaga kuni.
Mbagala mnapikia kuni?
Ah, no, sio Mbagala.
Wapi?
Kwetu Njombe.
Like serious?
Yeah.
Ah.
Oh.
Okay, now how was the ministry?
Ah, it was good. Nashukuru Mungu.
Mm.
Amehudumu na injili vizuri. Hata kwa vile ambavyo hatukutegemea. Kuna watu hatukuhudumiwa sana kutuponya na bado tutaendelea kuona mambo makubwa Mungu atenda ndani ya tunamwamini yeye.
Mm. Great. Mambo matatu ambayo hukutegemea kukutana nayo huko.
Ah, yeah! Man, ah.
Tell us, umesema umekutana na mambo ambayo hukutegemea. At least mambo matatu.
Mungu amefanya mambo ambayo hatukutegemea.
Mungu amefanya mambo, okay, at least mambo mawili basi.
Mambo mawili.
Kwa faida ya mtazamaji.
Wewe ulitegemea kwamba kidogo wala chini.
Sisi niulize mimi kwa faida ya mtazamaji. Zungumza na mtazamaji tafadhali.
Baba yangu mwema, asante kwa sababu wanakwenda kuwabariki na kila mipango
Joyce, unaizungumziaje huduma ya leo?
kuja katika mkutano
Tunaziharibu na kuzitupa mbali katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mkutano mzima tupiga kelele.
Wewe kwa experience yako ulijisikiaje ulipoona watu wamekuja wamevaa hijabu kwenye mkutano huu?
Mungu awabariki sana.
Ni mara ya kwanza kuona mkutano wa Injili wamekuja watu wamevaa hijabu.
Tukumbuke kesho kuanzia saa 9 tutakuwa tumeanza mkutano wetu mahali hapa, waalike na wengine, na Mungu
It's kind of strange, lakini definitely
Na umejisikiaje kuona watu hawa wamekuja bila hata kutangaziwa?
akubariki waliokoka katika dhambi zetu.
ni fine.
God bless you na nikutakie majukumu mema.
Amen.
Team leader, ukiwa katika hizo harakati na pilikapilika za jioni hii, unajisikiaje ikiwa leo ni siku yetu ya kwanza hapa Gairo kwenye kijiji hiki au kata hii ya Madege na tayari mmekwisha kumaliza mkutano? Unajisikiaje kwanza ikiwa leo ni siku ya kwanza, na unaweza ukatuambia ni mambo gani Mungu amefanya siku hii ya kwanza ya mkutano?
Cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake aliyotupa. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Asante sana.
Naam. Tuambie unajisikiaje leo ikiwa ni siku yetu ya kwanza ya mkutano katika mji huu wa Madege na tayari mmekwisha kumaliza mkutano? Unaweza kutuambia ilikuwaje, mmejisikiaje kufika hapa, ni mara yenu ya kwanza au mara yenu ya ngapi? Na experience nzima ya huduma ya leo unaweza ukatupa kidogo mrejesho ili mtazamaji anayetazama angalau apate faida hata yale mambo ambayo hakuyaona wakati mkutano unaendelea.
Asante sana ndugu mtangazaji, Mungu akubariki.
Amen.
Kwa majina yangu ninaitwa Samuel Nshasi, ni kiongozi wa msafara ambao nimeambatana na timu ya watu 10 kutoka Dar es Salaam, tukiwa tumefika kwenye kijiji hiki cha Madege, kata Madege, wilaya Gairo, kilomita karibia 25 toka barabara kuu ya kutoka Morogoro kuelekea Dodoma. Tumefika hapa majira ya asubuhi saa 2. Tunamshukuru Mungu kwa wenyeji wa kijiji hiki walitupokea vizuri, na kanisa letu la Tanzania Assemblies of God hapa Madege litupokea vizuri. Tunajisikia vizuri, tumekuwa na mkutano mzuri. Tukiangalia kwanza mahudhurio ya watu, takriban watu 120 wameweza kuhudhuria, na hiyo ndio ilikuwa kiu yetu na maombi yetu kumwomba Mungu atape watu wengi ambao wanaweza kuhudhuria kwenye mkutano. Lakini pia jambo la pili, tumeona watu zaidi ya 12 wakimpa Yesu maisha yao. Kwa hiyo kuokoka watu 12 sisi tunahesabu ni muujiza. Pia wengine wamefunguliwa, waliokuwa na mapepo wamewekwa huru. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, kazi imeanza vizuri pamoja na changamoto nyingi ambazo tulikuwa nazo, lakini Bwana amekuwa mwema, tumeshinda. Asante sana mtangazaji.
Amen. Mungu akubariki na ninawatakia maandalizi mema ya siku ya kesho.
Asante,
Ikiwa ni siku ya pili, ninaamini itakuwa ni siku ya ushindi mwingi sana. Mungu akubariki sana.
asante sana, Mungu awabariki.
Amen.
Karibu.
Mtumishi wa Mungu ambaye siku hii ya kwanza hapa Madege yeye ndiye amekuwa akilinena neno la Mungu, na nitamuuliza mambo mawili matatu ili atupe experience ya huduma ya siku ya leo. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Hongera kwa huduma nzito na kubwa namna hii.
Asante, nashukuru Mungu.
Tunambariki Mungu kwa siku ya kwanza na tunambariki Mungu kwa kukutumia.
Amen.
Na unaweza ukajitambulisha sasa ili mtazamaji akufahamu unaitwa nani labda.
Kwa majina anaitwa Pastor James Mwakembe, kwa kifupi wananiita Jim Kim. Mungu akubariki.
Unaweza ukatuambia mchungaji, umeonaje mkutano wa leo kuanzia mahudhurio mpaka experience yako ya huduma ukilinganisha na maeneo mengine ambayo Mungu alikupa neema ya kuhudumu?
Kwanza niseme kitu kimoja, namtukuza sana Mungu kwa sababu ni mwaminifu. Wakati tunaingia Gairo, tuko kule mjini katika zile siku mbili za maombi, ndipo wakati kwa naomba Mungu akawa anazungumza kwamba huko mnakoenda kwanza siko mnavyokudhania. Tulikuwa tunaogopa sana, tukipata zile taarifa tunaambiwa ni Waislamu kwamba kwa wokovu utakuwa mgumu, lakini pia ni kijijini sana. Lakini nilikuwa nashuhudia moyoni kitu kwamba huko mnakoenda siku kama mnavyokudhania mlivyo, na Mungu akawa anaweka kitu moyoni kwamba kwenda kufanya kitu cha ajabu. Na ndio maana nimewaambia watu leo kwamba leo ni rasha rasha, yani mechi yenyewe kamili inaanza kesho. Yani yeye Yesu alikuwa anaonyesha tu mfano, kesho Yesu mwenyewe anaendelea kuwa kazini. Kwa hiyo ni Mungu amefanya kazi ya ajabu sana, sisi tunamtukuza na kumshukuru yeye sana, na tofauti na maeneo mengine. Kuna sehemu unaenda ambayo ni kijijini ndani kama hivi, siku ya kwanza watu hawaokoki, lakini kuthibitisha kwamba Mungu alikuwa kazini, yale alisema toka Gairo kwamba ni la kweli, leo wameokoka watu zaidi ya 10. Ni utukufu kwa Mungu, si jambo rahisi kabisa.
Wow. Ni Jambo la kumtukuza Mungu, mpenzi mtazamaji. Lakini pastor, ni wakati mkutano unaendelea niliona kuna watu walikuwa wamevaa hijab na wamekuja kwenye mkutano, tena wamekuja mapema kabisa. Unalizungumziaje hili ukilinganisha na maeneo mengine ambayo kuna watu wana udini sana sijui, lakini pia kuna wengine hawawezi kuja, huwa wanaishaga pembeni, lakini hao wamekuja mpaka kwenye uwanja. Unalizungumziaje hili?
Kitu kimoja ambacho naweza nikasema, kwanza inawezekana hili sina uhakika sana, lakini inawezekana ni jamii ya watu hapa, ni watu ambao wanashirikiana. Na lakini kitu kingine ambacho na uhakika, hawa watu walikuwa na kiu ya kusikia neno la Mungu. Ndio maana wakaja, kwa sababu wamesikia hapa. Na kumbuka toka tuko barabarani watu wanasema mnaleta habari za Yesu, mnaleta habari za Mungu, ni kitu kizuri sana. Watu wengi walikuwa na shauku ya kufika. Kilichowaleta watu kutoka sehemu nyingine zote si kwa sababu kuna watu wamekuja wapi, hapana. Watu walikuja kutoka sehemu nyingine zote walikuja kwa sababu ya jina la Yesu. Walijua hapa watakutana na Yesu, wakaja kuzisikiliza hizi habari. Ndio maana wakaja watu wa kabila hata kuwa na woga, ambao wamevaa mahijabu, vitu vyote wakaja ili kumtukuza Mungu. Naamini kwamba waliomfuata hapa wamemfuata Yesu. Na
Kwa sekunde 30 unaweza kumwambia nini mtazamaji ambaye anabahatika kutazama video clip hii na haja mpa Yesu maisha yake?
kwanza, mtu ambaye hajampa Yesu maisha yake, leo tumehubiri habari za njia, kweli na uzima. Wewe unajua njia ambayo unaifuata na kweli ambayo unaiamini. Inawezekana unajidanganya na uzima hapa duniani, lakini baada ya kifo ukawa unaishia katika jehanamu ya moto. Lakini pia inawezekana unaifuata njia ya dini yako, njia yoyote ile. Lakini nataka nikwambie hakuna njia nyingine sahihi yoyote mpendwa, hakuna njia sahihi yoyote ndugu yangu, ila ni Yesu Kristo. Unapokuja kwake, unapomwamini yeye, ni njia sahihi na anakufundisha hiyo kweli kabisa. Lakini kingine, umeokoka hujaokoka, mimi naomba nimalize. Kiongozi wangu wa msafara hajalisema hili, lakini mimi naomba niliseme. Mpendwa unayetazama, tuko huku tumetumia gharama kubwa sana na tuna uhitaji mkubwa wa fedha. Usiseme watu wanaomba fedha, sasa tukutaka kuomba hii fedha, lakini tuna uhitaji mkubwa wa fedha. Tunahitaji kuongeza vyombo, tunahitaji kuongeza generator, tunahitaji kuongeza vitu vikubwa ili injili iweze kuwafikia watu wengi kwa ukubwa zaidi. Tunaomba wewe ambao utaona, hebu kama unaguswa, toa mchango wako. Naamini wataweka namba ya namna jinsi ya kutuma mchango wako ili kuwafikia watu wengine. Mungu akubariki sana.
Nisimamishe katika mlima wa utukufu wako. Tuimbe wote.
Nisimamishe katika mlima wa utukufu wako,
Nikuone wewe,
nikuone ukipanda na kushuka.
Bwana, nisimamishe,
Nisimamishe katika mlima wa utukufu wako,
simamishe, nikuone wewe Bwana,
nikuone ukipanda na kushuka.
nikuone.
Siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu,
Oh, nataka nikuone wewe siku zote za maisha, nataka nikuone Bwana
siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu.
yangu. Yesu ameshinda.
Yesu ameshinda.